Karibu.
Shukran.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Ehe, salama salimini.
Salimini.
Vipi huko?
Salama.
A-Town mambo yako?
Ah, Town mambo ni yameiva.
Yameiva, yamekwiva.
Yameiva. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa.
Yamekuwa. Naam. Mande.
A-Town kuna nini?
Kuna mechi
Najua.
Mechi gani?
fainali
Ya nini?
Azam
inaitwa AS nini ASFC
ASFC, Azam Federation
Yeah. Sports.
Federation Cup.
Cup.
Kati ya nani na nani?
Singida na timu yake huyu hapa. Mimi sipendi kusema
Mtibwa. Yes,
Ndio.
sema timu za watu.
Singida.
Haya, nani anashinda?
Mtibwa we.
Nani anashinda?
Singida
Haya, tayari. We Mtibwa?
Huyu Singida.
We Sukari? We Mua, huyu Alizeti.
Alizeti. Patamu hapo.
lazima tumng'arishe,
Alafu unajua alizeti ilivyo zembe, ukikata kidogo tu. Mua lakini mwezi mzima uko vile vile.
ila hiyo ndo unachojidanganya hicho,
Mgumu, ukiupiga fundo kitu unasikia maji hapo.
ndo unavyojidanganya hicho kila siku.
Ndio.
Hilo ndo tatizo hapo, ndo mistake yako ilipo.
Wewe wasiwasi unatoa sukari, wewe unatoa mafuta ya kula.
Mafuta ya kula nani zaidi?
Naye ampendezesha mwenzia. Lazima tukurembe leo, wasiwasi leo lazima tukurembe.
Subiri.
Mua mtamu,
Mua mtamu. Na sukari jioni unanifahamu kwenye futari pale.
sukari, mafuta, mafuta.
Mafuta nini? Pakaange kisheti leo.
Huwezi ukapika chakula chochote ambacho bila mafuta.
Wewe achana na huyu, achana na hizo biashara
Vyakula sunflower.
tena. Ushaambiwa alizeti, alafu unauza mara ngapi eh?
Na bei ile.
Alizeti.
Kumbe unajua.
Sukari nayo issue.
Sukari nayo issue. Yaani mule mule.
Ngoma draw.
Ngoma draw.
Ngoja tusubiri basi uwanja uamue
Kwa hiyo kesho.
Na kisheti hakikamiliki bila mafuta, bila sukari.
bila sukari.
Bila sukari.
Lakini mbabe wa kisheti SSB. Unga.
Unga. Kwa hiyo hapo ni kombo la sukari, mafuta pamoja na unga.
Kopo la hatari. Uta Unga. Unga si ndio Azam? Umeona bwana? Unga ndio Azam. Umeona?
Kwa hiyo shughuli imekamilika.
Ndio.
Kesho inasubiriwa, ndio siku ambayo tunasubiria kuangalia fainali ya Azam Sports Federation Cup kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United.
Ndio. United.
Na mshindi kama ambavyo unajua, zaidi ya kitita ambacho anakipata, anaenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa Confederation Africa Cup Confederation, ambayo Yanga sasa hivi wapo kwenye hatua ya makundi.
Kimataifa sasa.
Kwa hiyo mshindi ambaye anapatikana kule moja kwa moja anaenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sio mchezo mrahisi mrahisi wa kuchukulia poa.
Taifa sasa. Wa mchezo. Ni mchezo.
Na shughuli ilikuwa leo, walikuwa na press conference ambayo ilikuwa inafanyika pale Palace Hotel, na waamuzi wa mchezo huu wametajwa na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amewataja na akasema wanaenda kutumika waamuzi wa daraja A.
Mchezo wenyewe.
Mwamuzi wa kati Emmanuel Mwandembwa ambaye alikuwa Arusha, sasa hivi yuko Mwanza.
Naam. Hivi Mwanza.
Msaidizi wake line 1 Mohamed Mkono, line 2 anakuwa Ferdinand Chacha na fourth official Dionisi Arukia.
Safi sana. Dada yetu yupo pale.
Wamekwambia waamuzi daraja A.
Yani the best of the best.
Waamuzi daraja gani?
Anafikiria Singida hapo.
Hey.
Anafikiria Singida hapo.
Waamuzi daraja gani?
Hey.
Ndio wanaenda kuchezesha mchezo huu.
Sasa.
Emmanuel Mwandembwa nakumbuka alichezesha pambano la Simba na Yanga, alifanya vizuri sana.
Anga.
Nadhani imemuongezea credit kwa yeye kuweza kupewa fainali hii na ile beji ya FIFA anaitendea haki.
Hatari sana. Naam, kwingineko?
Na kabla ya hapo walitembelea kwanza, walifanya kazi za kijamii. Singida United walienda kwenye hospitali ya Mount Meru kwenda kuona wagonjwa na kutoa misaada.
Ndio.
Lakini Mtibwa Sugar walienda Levolosi Hospital na wakatoa misaada. Wakatembelea pia academy za pale Arusha.
Rusha sasa.
Singida United walienda kwenye academy ya Nyota, wakati Mtibwa Sugar walienda kwenye academy inaitwa Future.
Future. Nyota na future.
Yeah.
Sawa sana.
Kwa hiyo
Unajua hata hii kutembea kwenye hizi academy inasaidia wale watoto kuona kwamba na sisi siku moja tunaweza kufanya kwa watu na
kuna kitu tunaweza tukapata kutoka kwa hao watu, yeah, kwa sababu wana act kama role models pale.
role models wao.
Kwa hiyo wakienda kwa motivate, kuna kitu kikubwa sana kinaongezeka kwa wale vijana na kuona wanaweza wakapiga hatua kwenda kufikia sehemu ambayo wachezaji wao wa timu hizo wamefika.
Sawa sawa, safi sana.
Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri sana. Kwenda kwenye jamii kutoa misaada, hasa hasa kwenye hospitali ilikuwa ni kitu kikubwa. Kwenda kuwapa motivation ya vijana ambao ni upcoming stars ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wamefanya vitu vizuri sana kuelekea kwenye finali hiyo.